Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii Kiambu yetu saa ingine temperature zinaenda juu sana. And Reverend Dr. Waweru, I want to thank you for hosting us here for this morning service. Tumefurahia sana, and the preacher for the day, you are spot on, that it is more blessed to give than to receive. And that is the spirit of why we are here. Sisi tumekuja kuabudu Mwenyezi Mungu na kujenga kanisa la Bwana. And that should be the agenda for the day. Hii mambo ingine mingi mtapata nafasi kwa kiwanja. It is good we honor the altar and the Church of Christ so that we stick to the agenda of the day. Na mimi nimekuja hapa, huyu mheshimiwa Mashua alinisukuma sana akitaka nifike hapa. And I'm very happy to be here because I'm not a stranger here. This Ting'ang'a area is an area that I know. In the year 1993, 1994, 95 and 96, I worked here. And this area was at Kiambaa. I was a district officer then in Banana. And we had Ndumberi location with three sublocations, Ndumberi sublocation, Ting'ang'a sublocation, and Riabai. I have visited this area. The late chief of this area, King'ora, was my very good friend, and it's an area that I know. So saa ile nimefika nikakuta ile maendeleo imefanyika hapa, nimeshukuru sana. I was very happy. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa niko nyumbani. And I understand this Kiambu well. I spent 5 years here. There is nothing I don't know. So mimi ninasikiza tu, lakini mimi najua. Na niko na marafiki wengi sana katika eneo hili who are not in leadership. Napiga simu, inaendelea namna gani? Mimi nachukua area, ninajua. I know many things. I have kept many good friends. And Reverend, one of the lessons I learned in Kiambu, and those are lessons that have served me well, is that in Kiambu, a deal is a deal. Mkikubaliana kitu na mtu lazima ufanye nini? That's I learned here, and it has served me well. Mimi nikikwambia tutaonana Jumatatu saa 2, nitakuwa hapo. Nikikwambia nitakufanyia hii, nitafanya. Kama siwezi, nitakwambia hiyo nauliza haiwezekani. Those are lessons I learned here. Kuwa nakaa hapa na mzee Karume and his wife the late Wariara wa hapa Mugumo Nyakenywa. Kuwa nakaa hapa na mzee Karugu, mzee George walikuwa na shamba hapa. Kiarie Wanjoki alikuwa anatusumbua hapa Ndumberi marehemu, na tunakaa na yeye mzuri, tunaenda kuchukua unga pale kwake Pangani. I stayed here with elders, serious elders, and they guided me in my path of leadership. Na wazee waliniketisha, nilikuwa kijana mdogo. I was 25, 26 there. Kwa sababu nilikuwa na nawa mikono vizuri, nilikuwa na keti meza moja na wazee. Because when you are a young person, you sit with elders, you benefit from their wisdom. And I remain forever grateful to the people of this area. I used to sit with the Dr. Koinange pale, the late PC Charles Karuga Koinange, tunaketi pale tunaongea na tukaongea mambo mingi, tukatengeneza usalama wa area hii. When I came in 1993, people could not sleep because of Carjackings and armed robberies. Hii shamba ya Kiamumbi Farmers mimi ndio niligawa na nikahakikisha kila mtu amepata sehemu yake. Hii shamba yetu ya Mugumo Nyakenywa, MCA alikuwa anaongea iko shida ya drainage, mimi nilikuwa pale. Shamba hii ya Thedegwa Farmers tuligawa. Pale Gatono Farmers tuligawa. Hii shamba ya Kiambaa kawaida tuligawa. And we were fair to everybody. I learned great lessons in this great county of Kiambu. So it pains me a lot when I see our leaders tearing each other. It pains me. I want once more, I called the governor, I called the MPs, I called the MCAs, and I tried to put them together so that we have peace and we have development in this county. This county is very important to President William Ruto and I. It is this county that gave us the highest number of votes in the Mount Kenya region. And this county has every right to benefit from the government of President William Ruto. Lakini hiyo maendeleo haitapatikana kama viongozi tutaingia kupigana na kurubana. Nimeomba viongozi wetu once more, I'll call you once more. Kuja pale tuketi, tutafute suluhisho ya kudumu so that this county, the county of great opportunities, the county with the highest population outside Nairobi, the county next to the capital city, the county with very industrious people, very hard-working people, wale ambayo wanafika Nairobi saa 10, iweze kupata maendeleo kwa hii serikali ya President William Ruto. So mimi nauliza leaders, tutulize boli kidogo. Let's temper down the politics, high octane politics for now. Hii ni wakati wa kufanya kazi. Ningeomba tufanye kazi na tusaidiane, tusaidiane ndio tuweze kufanya kazi. Kwa hivyo mimi I want to say Wakristo, pongezi. This is a wonderful church. Na nyinyi ni Wakristo wa nguvu. Kama mmechanga 55 million, hata mungewacha tuende kanisa ingine pahali watu wako chini tukawasaidie. Nyinyi muko mbele sana. And the design is wonderful. The church is spacious, is well lit. Hapa maombi ikitoka hapa itafika kwa Mwenyezi Mungu. So I want to say congratulations. We have also come to support you. Nimekuja na salamu kutoka kiongozi wetu, bosi wangu Dr. William Samoei Ruto. Umepokea? Amenituma na salamu na pia amenipatia mchango. Anawapenda watu ya Kiambu Town, watu ya Kiambu County, and the president thinks well of you. Hata juzi amekuwa na mkutano na hao viongozi wetu wa bunge kupanga mikakati ya maendeleo, because the president has a soft spot for the people of this county. Na ndio pia rais amerudisha mkono kwa hii county. Tuko na waziri wetu wa public service Moses Kuria from here. Tuko na leader of majority in the National Assembly Kimani Ichung'wah from here. Tuko na PS from here. Tuko na other senior positions from here. Na tunaendelea kupanga panga. Kipatikana kitu tunapangia nyinyi. So you people relax, this is your government. The president loves you, cares for you, and he has been very reciprocal development. So we are happy to come to this church na tumekuja kuchanga, na ndio nimalizie kwa sababu mimi sitaki niongee sana. Niseme MC amesema mambo ya Kenha, tutawatuma wakuje hapo Mugumo Nyakenywa. I'm very passionate. I'm very, very passionate about that estate. I saw the struggles of Mrs. Karume kuweka wanachama pamoja. Hata nilipeana police post hapo ya kuchunga hiyo shamba. Na nimeambiwa imejengwa vizuri sana. So I'll also do something to make sure that you get proper drainage so that watu waweze kuendelea.
Mumesema madamu imejaa, mmesema mnataka nimsaidie chakula and other items. I'll arrange, members tutakubaliana. We'll see what to do. Mũgĩkũyũ augaga yanageria kĩ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro, koguo nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka tondũ ona tũgwacĩ nĩ twĩrĩ, kagwacĩ ka mwana wa kĩ wa mũciĩ, ka mwana wa mũgendi. Ũguo kwenda kwaria mũno nĩ ũndũ andũ aya magathĩti maihũrĩte haha, ngwetaga maũndũ ma nyũmba itũ magathiĩ kũnjambia makiuga atĩ ndĩna ũkabira. Mũndũ gũkĩenda andũ ao nĩ mahĩtia, ũkĩenda andũ anyu he mahĩtia. Ngemi ciumaga nakũ? Ĩ wega umaga nakũ?